Siku za usoni. Lakini katika mkusanyiko wa taarifa za siasa, mwanawe aliyekuwa rais Jimmy Kibaki ajitosa kimasomaso siasani, huku wabunge Esther Passaris na Tim Wanyonyi wakisema kuna njama ya kuwabandua katika siasa za uchaguzi wa Agosti mwaka huu. Ali Manzo anaarifu.
Mwanawe rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki Jimmi Kibaki ameingia katika siasa na chama cha New Democrats na kusema kuwa ataendeleza falsafa ya uchumi aliyojenga babake alipokuwa rais. Jimmy Kibaki ambaye ndiye naibu kiongozi wa chama hicho amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kujitokeza na kutoa mwelekeo katika jamii ya Mlima Kenya.
This journey we started with Bwana Thuo Mathenge more than 3 years ago, and now we are here to start our campaigns as the New Democrats. New Democrats meaning that we want to take this country in a new direction. The way Kenyans have been conducting elections the last 4 or 5 election cycles, we want to show Kenyans that elections is not a matter of life and death. Elections is just a contest. You win some, you lose some.
Kwingineko, mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris amesema itakuwa vyema kuwa na uchaguzi huru kuwania viti vya kisiasa katika kaunti ya Nairobi. Passaris amesema ni jukumu la wana Nairobi kuchagua viongozi wao wenyewe na sio kuteuliwa na watu wachache. Amedai kuwa kuna njama ya kumtupa nje kwenye kinyang'anyiro.
Raila Amolo Odinga is promoting as Azimio la Umoja. It goes against what Uhuru Kenyatta is promoting as a Kenya that is united, that is free of tribalism. So what I am saying, you've got Richard Ngatia, you've got Agnes Kagure, you've got Tim Wanyonyi, you've got Noah Aladwa as deputy. Those are the ones who have declared their interest for the Nairobi gubernatorial seat. I would suggest that we make sure we do a proper opinion poll and the best one win the seat and the ticket for Azimio la Umoja.
Na hatimaye mbunge wa eneo la Westlands ambaye pia ni mwaniaji wa kiti cha ugavana hapa kaunti ya Nairobi, Tim Wanyonyi, amesema hatoshurutishwa na mtu yoyote yule kuzima ndoto yake ya kuwania kiti cha ugavana. Badala yake ametaka uwanja uwe wazi kwa kila mtu ajitokeze na litakuwa jukumu la wananchi kuchagua.
Those who are asking me that tuachie fulani, let them come forward and tell us what is it that they have that I cannot offer. Si ndio? Let them show us what they have. If it's better than me, then the people will decide. But we cannot sit in a boardroom and say timu ataachia fulani ama huyo ataachia huyo, hiyo haitawezekana.